Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani, habari za mastaa, habari za mastaa. Like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante. Hujambo mtazamaji wa OTV na karibu katika taarifa zetu ambazo tunakusogezea karibu kupitia chaneli yetu ya YouTube. Kama bado hauja subscribe, basi fanya hivyo ili tuwe sawa katika taarifa ambazo tunaziweka humu katika chaneli yetu. Nina taarifa kutoka nchini Uturuki ambako taarifa hizi zinaonyesha kwamba Uturuki ndiyo nchi pekee iliyoweza kudhibiti na kupunguza ongezeko la maambukizi ya COVID-19, yaani virusi vya corona. Kiwango cha kesi hai za COVID-19 nchini Uturuki kimeripotiwa kupungua kwa asilimia 36.9 na wagonjwa wanaopona kuongezeka kwa asilimia 59.3 hadi Mei 6 mwaka huu. Idadi ya watu wanaopona maambukizi ya virusi hivyo Uturuki inashinda kiwango cha juu ulimwenguni. Ulimwenguni kiwango cha kesi hai ni asilimia 58, huku ikifahamishwa kwamba asilimia 33.7 ni watu waliopona COVID-19 baada ya kupatiwa matibabu. Nchini Uturuki, asilimia 0.9 ya wagonjwa wa COVID-19 ndio waliopewa matibabu katika vyombo maalumu vya matibabu maalumu, huku ikiarifiwa kuwa katika mataifa mengine ulimwenguni ikiwa ni asilimia 1.29. Uturuki ni asilimia 2.7 ya waathirika wa COVID-19 waliofariki, huku katika mataifa mengine ulimwenguni ikiwa ni asilimia 6.9. Mimi naitwa Marcela Zaro, asante kwa kuitazama OTV na usikose taarifa nyingine ambazo tunakuwekea kupitia OTV. Hadi wakati mwingine. Magonjwa kwa hivi sasa ni janga katika dunia. Wanasayansi na wataalamu wa afya hushauri zaidi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona. Miongoni mwa tahadhari hizo ni pamoja na kuepuka kushikana mikono, kusogeleana, kuepuka mikusanyiko, pamoja na kutumia vitakasa mikono kama vile sanitizer. Hivyo wataalamu hushauri zaidi kutumia sanitizer katika kutakasa mikono ili kujikinga na virusi.